Tulikuwa na wimbi kubwa la wizi wa mifugo mkoa wa Geita na tulipambana na asilimia kubwa watuhumiwa walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Na chanzo cha matukio haya kurudi, kwanza watuhumiwa walifungwa kwa muda mchache, wengine miezi 6, wengine mwaka, ambapo baada tu ya kutumikia vifungo vyao wamerudi na kuanza kufanya upya uhalifu huo. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi, mikakati tulionayo ni mojawapo ni hiyo, kwa kuwasisitiza wananchi kufanya mazishi salama, lakini kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi hasa sungusungu, ili wao na sisi tushirikiane kuendelea tena kupambana na hao watuhumiwa. Lakini operation pia mbalimbali zimepangwa ikiwemo kukagua mabucha, kwa sababu mabucha haya bubu nayo yanachangia kuuza hizo nyama ambazo wakishakamata tuna, ndio maana unaona wakikamata wanachinja, kwa sababu kwenye minada hawawezi kuwafikisha. Tumejipanga vizuri kwenye minada, lakini hata kwenye mabucha na kwenyewe tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara. Sasa hivi wanaenda kwa wamama ntilie wale wanaopika vyakula vingi au wale ambao wanapata tenda kwenye maharusi na masherehe, wanauza hizo nyama kwa staili hiyo. Lakini tunashirikiana na vyombo vingine ambavyo vinahusika na idara za mifugo kuhakikisha kwamba niwahakikishie tu wananchi wa Geita uwezo tunao na tutalidhibiti hili wimbi la hawa watuhumiwa ambao wametoka magerezani na sasa wamerudi tena kwenye ile kazi zao za zamani.